Mwenyewe. Tutalipwa tulivyotumika, ndugu, mbona wajidanganya? Mtu ailime kazi yake mwenyewe. Kila mtu ataipokea thawabu yake mwenyewe. Tutalipwa tulivyotumika, ndugu, mbona wajidanganya? Moto aipime kazi yake mwenyewe. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja.
Sasa tunataka kutoa sadaka za pili kwa wimbo wa Kojefi. Karibu.
Puissant. Inua mkono juu. Il est puissant. Mkono juu sana. Il est puissant. Il est puissant. Alléluia. Mon Jésus est puissant. Il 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 est puissant. Mon Jésus. Mon Jésus. Alléluia. Oh, il m'a béni. Il m'a béni. Il m'a béni. Oh Jésus. Jésus. Oh, nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons, mon Jésus, nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons, nous t'acclamons, mon Jésus, Alléluia. Oh, dans la présence de Dieu, nous chantons. Dans la présence de Dieu, nous chantons. Dans la présence de Dieu, nous chantons. Alléluia. Il est puissant. Dans la présence de Dieu, nous dansons. Dans la présence de Dieu, nous dansons. Dans la présence de Dieu, nous dansons. Alléluia. Il est puissant. Dans la présence de Dieu, nous crions. Dans la présence de Dieu, nous crions. Dans la présence de Dieu, nous crions. Alléluia. Il est puissant. Alléluia. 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 Deux fois. Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia. Trois fois. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Tayarisha vigelegele vyako. Oh, hallelujah, hallelujah. Pigia tena kwa vigelegele. Hallelujah, hallelujah. Il est puissant. Hallelujah. Yesu, hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe. Ujikaze usikose mbingu, sababu mbingu itakuwa zaidi kuliko hapa. Sasa tunaachia ndugu Patrick dakika 5 za kutoa ushuhuda kidogo, apate mikrofoni hapa chini.
Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Mina jaa shukrani sana na furaha sana kuwa mbele zenu asubuhi ya leo. Mtanihurumia Kiswahili yangu haiko très.
Madam, simama karibu na Patrick.
Kiswahili yangu haiko très très bien, peut-être ndachanga na français kidogo mtanihurumia. Sijui nianzie wapi parce que walinipatia minute ya kidogo, ndajikaza ni respecte. 2009 banjo kwa mimi naanzia. Mimi napata diplôme d'état. Quelques jours après, babangu anafariki. Mamangu ananiambia, tu as été le meilleur de ton école, mais kama utasoma université utacomprendre. Parce que kama haiko Mungu sione vitakuwa parce que mama papa alikuwa une longue maladie.
Maladie ikaépuiser vyote. Amen. Nitaambia tu mtu mmoja kama shetani alifanya kitu va en tes faveur, Mungu iko mbinguni. Na iko na njia anaweza pitia. Amen, amen. Sina wakati ya kuexpliquer manjia za Mungu alipitia, mais par la grâce de Dieu, je me suis retrouvé à l'ICB. Je fais mes 5 ans d'études. Nikamaliza masomo, mimi nashukuru Mungu kwa hiyo. Mungu akanisaidia nikaanza ku ICB kutumika. C'était difficile. Mais Mungu akanitrouvele njia. Amen. Mungu akanitrouvele njia jusqu'à ce que j'obtienne mon contrat à durée, disons, indéterminée. C'est pas facile pour ceux qui connaissent l'ICB. C'est pas vraiment facile, mais Mungu akanitrouvele njia. Là où ce n'est pas facile, Dieu peut te faire un chemin. Amen. Mais nashukuru Mungu parce que 2018, Mungu akanisaidia nikapata bourse, nikaenda fanya master yangu Belgique. Kwa kitu mimi nakumbuka, sasa nilifikaka, un ami me dit, bon, un collègue, une personne. Akanambia unafika huku na kia soma, ukiendelea na vile vyako vya makanisa kanisa, utashindwa masomo. Amen. Nitaambia mtu mmoja, sois ce que tu es partout, en tout temps et en toutes circonstances. Mungu akanipatia neema nikaingia mkanisa yenyewe. Vraiment mlikuwa maombi. Nikaendelea na vile vyangu vya makanisa kanisa. Amen, amen. Ma veillée, ma jeûne, ma prière, ça paye. Amen. Mungu analipaka. Année ikaisha, j'étais le deuxième de ma promotion avec 83%. Amen. Mungu akanisaidia directement, sans postuler. Un blanc est venu me voir, akaniproposer bourse ya doctorat. Amen, amen. Nikaanza thèse, niko na kata kifupi, nikaanza thèse. Nikaanza thèse polepole. Nitaambia mtu mmoja, tumika, lakini uombe pia. Il y a des choses que tu n'obtiendras pas seulement parce que tu as travaillé. Tu as besoin de la prière. Tu as besoin de la grâce de Dieu. Tu as besoin d'être connecté au Seigneur. Prie et travaille. Dieu m'a fait la grâce, j'ai commencé à travailler. Barafiki yangu wanajua Bienvenu n'est pas ici, mais j'ai vu la main de Dieu. Mimi nafanya 3 ans, doctorat inakuwa 4 ans. Dans 3 ans et demi, 3 ans et demi, je vis la grâce de Dieu et je l'ai finalisé. Amen, amen. Nilidéfendre thèse yangu le 13 juin passé, donc d'ici il y a 3-4 semaines, et Dieu m'a fait la grâce, je suis devenu docteur en économie. Je voulais vraiment dire merci à tous ceux qui ont prié, tous ceux qui nous ont porté à cœur, parce que ça n'a pas été facile, mais Mungu alikuwa upande wetu. Dieu peut faire au-delà de ce que nous pensons. Kwa wanajua, mimi naomba mu vendredi usiku, kila usiku, même jusqu'à maintenant, tunaomba mu usiku. Il y a une chose qui m'est revenue juste nisema ndaisema. Alors que promoteur wangu anasoma thèse, anasema hii idée ulitosha wapi? Je me rappelle ilikuwa veillée usiku. Nishakuwa bloqué quelque part. Veillée naisha 0 heure nikaanza tumika mwa hii nyumba. J'ai trouvé une inspiration. J'ai trouvé une idée. Je l'ai écrite. Baka bosi yangu anasema ça c'est une idée géniale. Si tu cherches Dieu, il te fera trouver quelque chose de génial. Je bénis le Seigneur. Mais dans ma thèse, Dieu m'a fait grâce une semaine après ma conférence Italie. C'est la plus grande conférence mon domaine était en microfinance, en tout cas en Europe, na minaza mutuni. En tout cas, à la fin de la conférence, mon article a été élu le meilleur article de la conférence. Mais alors, parce que je suis dans le cadre, je voulais vraiment en faire qu'est-ce que j'ai retenu de ça, mais je n'ai pas le temps. Pour finir, mais nashukuru Mungu parce que ce qui va t'arriver, Dieu connaît ça avant que ça ne t'arrive. Et il prépare un chemin pour que tu t'en sortes. Niko na mamangu nilimwona pale, mama, ule ni mamangu kabisa, mama Josué. Mungu anaweza kubeba baba, anaweza kubeba mama, mimi sikuwa nabo tena. Mais nitaambia mtu usiangalie vishapita. Angalia magrâce za Mungu anatia pembeni yako. Pour moi, je ne me considère pas comme un orphelin. J'ai des pères, j'ai des mères, j'ai des gens qui me portent à cœur.
Un jour, je prêchais ici, mon samedi. Ah, tu as la maman, il y a peut-être, je sais pas, 10 ans, 7 ans. Ça, tulijuanaka peut-être 5 ans après. Maman akaniambia, le jour que je t'ai vu prêcher, nikaenda fa 3 jours ya jeûne na prière. Niko naombea mariage yako na sikujua. One father. 3 jours ya jeûne na prière. Simjua tu yasalimianaka. En fait, Mungu alikuwa anajua que par ce canal-là, il y aura un désert. Et il a préparé des anges pour pouvoir déjà travailler ça. Je vais plus rapidement. Nikata oa, c'était compliqué. Mes amis le savent, mes pasteurs le savent, c'était compliqué. Je passais par les pics des déserts qui existent. Mais Dieu au ciel s'est souvenu de prières qui se sont levées par mes pères, par mes mères, par ma chorale, par mes amis. Dieu s'est souvenu de ces prières. Il m'a fait la grâce. Kila mtu aliona ni lungo humu, c'était glorieux. J'en profite encore pour dire merci à ma chorale, merci à mes pères et à mes frères ici. Amen, amen. Shetani kama unamshinda kuentrer, atakutafuta kusortir. Kama unamshinda avant, atakutafuta pendant. Kama unamshinda pendant, atakutafuta après. Hachokake. Mais nitakwambia ke nao usichoke. Kama hachokake, nao usichoke. Amen, amen. Kama haachake, nao usiache. S'il monte à ce niveau, monte encore toi au niveau plus supérieur. S'il fait à cet aspect, fais encore plus supérieur. Je suis entré dans le mariage. J'ai eu des épreuves. Ça n'a pas été 100% facile. C'est lui qui vous dira, oh, c'est le rose, ça a été... Il y a eu des moments de douleur. Il y a eu des moments difficiles. Mais Dieu qui écoute les prières, même dans ce moment, alors qu'on pouvait crier à lui, il pouvait exaucer. Je suis en train de parler du Dieu qui exauce les prières. Il pouvait exaucer. Je parle ces détails. Tukalunga tafuta sa mtoto atoke wapi? Shetani anaendelea toujours. Anakutafuta avant, anakutafuta masomo, wazazi wanaenda, anakutafuta mbele ulunge, vinaharibika. Huko ndani anakutafuta mabitu vitu, après ça bloque. Une année, 2 ans avec lui. Franchement, je bénis Dieu parce que j'ai eu des pères et des mères. J'ai eu des frères et des sœurs. Pasteur Boudjiri, pasteur Désir, tous les pasteurs. Vraiment, merci. Ma chorale, les gens priaient, les groupes de papas, des gens. Des gens m'ont porté à cœur à un niveau. J'ai dit, Seigneur, merci. Alors que nous n'avons pas de gens, tu peux mettre des gens autour de nous. Tu as besoin d'une personne autour de toi pour t'appuyer. J'étais appuyé dans cette église et je me suis dit, je vais vraiment témoigner pour Dieu ma reconnaissance pour tout ce que vous avez été pour nous. J'ai des gens qui ont gêné, qui ont prié, qui ont fait des choses et des choses dans cette épreuve. Je voulais dire, Dieu a exaucé vos prières. Amen, amen. Dieu a exaucé vos prières. Une des choses seulement que j'ai retenu comme leçon, pendant que 2 minutes, pendant que je traverse les problèmes, je vis chez un ami, et mon bailleur, mais à peine bailleur parce que c'est l'un de mes meilleurs amis. Lui avait 9 ans, il n'a pas d'enfant. Moi, j'en ai deux. C'est vrai, je priais. Il y a prié et prié. Nilikuwa namwombea Mungu mpatie mtoto et tout ça, unaona. Mais ça, mimi najiombea, mimi nalia. Mungu vraiment, Mungu akupatie upendo. Dieu m'a dit une chose, tu n'as pas d'amour. Quand tu pries pour toi, tu pleures, tu pries. Il dit, toi qui n'as que 2 ans, quelqu'un à côté à 9 ans. Amen, amen. Bien-aimé, on a commencé à prier. Je ne sais pas comment Dieu a fait. Dieu a mis en moi l'amour, la compassion. Je disais à ma femme, la chose qu'on va demander à Dieu, c'est qu'il donne à Papa Chikuru l'enfant avant de nous donner. Il est la gloire à Dieu. Béni soit Seigneur. Tuambia Mungu, Mungu mpatie mtoto avant tupatie mtoto. On a commencé à prier. Nikwambia kama shetani anapanda hapa, panda aussi hapa. Kama anafanya à un niveau, dépasse. Ne te mets pas à pleurer, à pleurnicher. Dieu est puissant, Dieu est capable. Il peut faire au-delà de ce que tu penses, au-delà de ce que tu peux t'imaginer. Il y a un temps de pleurer, il y a un temps de chercher Dieu, il y a un temps de s'apitoyer sur ton sort. C'est ma mie, Mungu anijue, sijue. Il y a un temps de dire Dieu est capable. Je vais le chercher. Et la Bible dit, celui qui le cherche le trouve. Bien-aimé dans le Seigneur, on a commencé à chercher Dieu avec ce frère. La nuit, les jours, ma veille de prière jusqu'à 2-3 heures. Dieu nous a dit, je veux faire ça. J'étais en Belgique, Dieu me fait une vision. Je lui dis, en avril, Dieu vient nous faire ça. La chorale, le papa était chez nous, on a prié. On a senti Dieu nous accompagner. Bien-aimé dans le Seigneur, le mois d'avril, sa femme a conçu. 3 mois après, ma femme a conçu. Au moment où je te parle, il a un enfant.
J'ai un enfant. Dieu peut le faire. Dieu peut le faire. Dieu peut le faire. Dieu peut le faire. Je voulais dire à quelqu'un, même si ça traînait, Dieu peut le faire. Même si c'est difficile, Dieu peut le faire. Même si 9 ans sont déjà passés, Dieu peut le faire. Même si les médecins ont dit c'est épuisé, c'est pas possible, Dieu peut le faire. Même si tu as essayé toutes les stratégies, Dieu peut le faire. Même si les gens ont dit c'est impossible, Dieu peut le faire. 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 Je bénis Dieu. Dieu l'a fait. Tu sais, il y a certaines grâces à moitié. Nilikuwa naambia Mungu, ukinipatia mtoto, Chikuru c'est pas un ami, c'est pas un frère, c'est un ami, c'est plus que je passe plus de temps. Quand j'arrive, c'est d'abord dans sa face, chez lui, on parle jusqu'à dire, c'est un ami. Nilikuwa naambia Mungu, ukinipatia mtoto na mwima, ma joie ne sera pas complète. Que Dieu te donne quelque chose qui rend ta joie parfaite et complète. Nilikuwa naambia Mungu, ukinipatia mtoto unanima, ukinipatia wewe unawaima, notre joie ne sera pas complète. Dieu a fait en sorte que notre joie soit parfaite. Hapa juzi, avant que je parte, tuko naongea un jour tu ya watoto, mtoto alilia, halale, mtoto wake alikuwa analia sana, mais aisha mtoto alilia. Wewe ile experience ya watoto, ya mabitu bitu, wangu et tout ça. Kisha madame akasema, Kalina shi tungeanza ongea ya watoto, Ya. Que Dieu te donne un nouveau discours. Que Dieu te donne un nouveau discours. Que Dieu te donne un nouveau discours. Que quelque chose de nouveau arrive sur toi. Je prie, si tu as attendu longtemps, que ça se fasse cette année. Si tu as entendu pendant plusieurs années, que une année est une année à grâce et une année à ta faveur. Au nom de Jésus, Amen.
Asante sana, asante sana. Njo vile wahubiri wanaikalaka kumpatia 5 minutes, roho akisa mujaza anaendelea hata 20 minutes. Asante sana. Sasa ni wakati wa usomi wa barua za shukrani. Ya kwanza inaandikwa jinsi ifuatavyo: Sisi jamaa ya Matabaro Zainda tunayo moyo wa shukrani kwa Mungu kuona ndoa ya mtoto wetu Ajibu Matabaro ilipita kwa amani na salama. Ilifanyika tarehe 28 mwezi wa 6 kwa kanisa letu la 5e CELPA Philadelphia. Ya pili, kuona Boper alikuwaka alishapotea pendant 40 ans, lakini alirudia le 29 juin. Leo ni siku ya maajabu sana. Shukrani kwa baba mchungaji Eugene Bujiriri na kwa baraza lote la Philadelphia. Shukrani zetu kwa waamini wote wa Philadelphia. Mungu wa mbinguni awabariki kabisa. Kwa niaba ya jamaa inasainiwa na Matabaro Zainda na wametoa sadaka yao ya shukrani. Sisi couple Ajibu Bahati na Atosha Esther tunayo moyo wa shukrani kwa Mungu wetu kwa kuona alitubariki kufunga ndoa yetu tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2024 hapa Philadelphia. Asante kwa baba Pastor Eugene Bujiriri na kwa baraza lote la wazee. Asante sana kwa wote waliotushiriki kwa ndoa hiyo. Mungu wa kanisa letu awabariki sana. Kwa niaba ya couple Ajibu na Esther wametoa sadaka yao ya shukrani. Sisi couple Gilford na Bintu na Deje tuna moyo wa shukrani sana mbele za Mungu kwa yote aliruhusu kwetu siku ya tatu tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2024 pa saa 12 za jioni, ila kwangu kunyumba na kwetu kulilungula. Zaidi tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi wote tuko wazima. Anamaliza akisema asante na wametoa sadaka yao ya shukrani. Hapa naanza anasema oui, l'Éternel est bon pour moi.
J'ai eu la grande bénédiction de recouvrer ma santé et mes forces. Comme dit sa parole, dans leur détresse, ils crurent à l'Éternel et il les délivra de leurs angoisses. Il envoya sa parole et les guérit. Il les fit échapper de la fosse. Na hapa naandika Psaume 107, 19, 20. Merci beaucoup pour vos prières et vos encouragements. Vos marques de gentillesse m'ont aidé à guérir. Merci également à l'ange de l'église, Pasteur Boujiri, ainsi qu'à tous les anciens pour leur soutien spirituel. Inasainiwa na Maître Trésor na ametoa sadaka yao ya shukrani. Sisi couple ama jamaa ya Destin Irenge na Abigail tuna moyo wa shukrani kwa Mungu Baba yetu kwa kumfungua Mama Abigail ambaye alikuwa mjamzito, mtoto mzuri sana wa fie. Na ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024 kwenye Hospital General de Reference de Bukavu. Tunashukuru Pasteur Bujiriri Eugene, Pasteur Makamo de Dieu, kwa ya Kojefi na wale wote ambao wanaombea wamama wenye mimba. Mama na mtoto wako salama na wako nyumbani. Wametoa pia sadaka yao ya shukrani. Barua tunayo ni ya Mama Francine. Ninamshukuru Mungu wangu kwa wema wake kwangu. Amewezesha watoto wangu kufaulu kwa masomo. Hakika yeye ni mwema. Ya pili, ninamshukuru tena sana kwa kunifungua kwa amani na salama tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2024 ku Biofarme. Asante kwa baba mchungaji kwa maombi yote unayoombea wajawazito. Asante kwa wazee wa kanisa, kwa watumishi wote wa kanisa letu. Asante kwa mpango wa Vendredi Miracle na kwa kundi la Radio Fila. Anamaliza akisema amina na ametoa sadaka yake ya shukrani. Mimi na jamaa langu tunayo moyo wa shukrani kwa Mungu kwa ulinzi na ukingo ambao anaendelea kuleta kwetu kwa kutupa neema kueneza miaka 18 ya ndoa yetu tukiwa na watoto 4 ambao wamemaliza mwaka wa masomo na alama nzuri sana. Shukrani kwa baba mchungaji Pastor Bujiriri, kwa mchungaji makamu na kwa baraza yote kwa maombi wanayoombea wa Kristo. Sifa zimurudi Mungu wetu. Ametoa sadaka yake ya shukrani. Mimi Mama Esperance Munamire Chichire ninao moyo wa shukrani kwa baba mchungaji Pastor Bujiriri, kwa baraza lote, kwa kanisa lote na kwa kwaya Kojefi kwa kutushiriki wakati wa kilio ya mdogo wao na Bintu Giselle. Mungu awabariki kwa huo ushirika na upendo mlioonyesha wakati wa msiba huu. Wametoa pia sadaka yao ya shukrani. Sisi jamaa la Ganza Buendwa Placide na Buzigire Kalalizi tunayo moyo wa shukrani kwa Mungu wetu kwa kumfungua Mama Buzigire Kalalizi mtoto binti. Na ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2024 kunako Centre Hospitalier Biofarme. Mama na mtoto ni wenye afya njema. Shukrani zetu kwa baba mchungaji Jeanne Bujiriri, kwa mchungaji makamu Batumike Dedie, kwa baraza la wazee na kwa Wakristo wote wa kanisa la Filadelfia wanaoombea wamama wajawazito. Mungu wa mbinguni awabariki. Na sainiwa na Ganza Buendo Placide na wametoa sadaka yao ya shukrani. Jamaa ya Amani Barahabwa Joele na Furaha Fundiko Justine wanamshukuru Mungu kwa kutembea nao katika ndoa yao iliyobarikiwa tarehe 22 mwezi wa 6 hapa Filadelfia. Wanasema asante kwa mchungaji Eugene Bujiriri, kwa mchungaji Makamo na kwa ndugu, kwa Evangeliste Salomo na kwa wote, kwa Wakristo wote wa kanisa letu wanaowasindikiza katika ndoa yao. Mungu awabariki. Inasainiwa na couple Amani na wametoa sadaka yao ya shukrani. Tunaweza shangilia Mungu kwa matunda maajabu.
Sasa muda umetukimbia na tuna ibada ya meza ya Bwana. Baada ya hapa tusimame, mtuongoze kwa maabudu peke yake.
Haleluya. Matendo yako, e Mungu wa mbinguni, yapita fahamu zetu sisi wanadamu. Nikifikiri jinsi utulindavyo,
Ulinzi wako na kwa upendo wako kwetu. Asante sababu ni wakati wa kusikia neno lako sasa. Tunahitaji Bwana Yesu neno hili liwe letu wakati huu na lituongoze kwa safari ya kwenda mbinguni. Huyu ambaye atalitoa aseme yote Roho alimuongoza, ili sisi nasi tupokee sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu ambaye ametujalia neema kuwa mbele zake asubuhi ya leo. Amen. Amen. Bila kukawia, tufungue Biblia zetu tusome katika kitabu ya Zaburi. Zaburi ya 121. Kisha hiyo usomi tutasoma katika kitabu ya Samuel wa pili sura yake ya 15 na mstari wa 30, na pia tutamaliza na Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu sura yake ya 17 na mstari wake wa 20. Tunaanza na Zaburi ya 121. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wako usogezwe, asinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako, mvuli ni uvuli mkono wako wa kuume. Amen. Tunasoma katika kitabu ya pili ya Samueli sura yake ya 15 na mstari wake wa 30. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi. Samueli wa pili sura yake ya 15 na mstari wa 30, tunasoma kwa jina la Yesu. Tafadhali. Samueli wa pili sura yake ya 15 na mstari wake wa 30, nasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, Daudi akapanda akashika njia ya kuupandia mlima wa Mizeituni, akilia alipokuwa akipanda, naye alikuwa amejifunika kichwa chake, akaenda hana viatu, na watu wote waliokuwa pamoja naye wakajifunika vichwa vyao, kila mmoja wao wakapanda juu wakilia. Walipopanda, mtu mmoja akamwambia Daudi ya kwamba Ahitofeli yu katika hao waliopatana na Absalomu. Daudi akasema, "E Bwana, nakusihi ugeuze shauri la Ahitofeli ama Ahitofeli iwe ubadili." Amen. Bila kukawia, waimbaji wamekwisha kusema kwa ajili ya ujumbe ambao tunakuwa nayo, na ninamshukuru Mungu sababu maombi yangu ya asubuhi niliambia Mungu nipatie alama ya kwamba uko pamoja nami na hii ujumbe ni wewe umenipatia ayo. Na wakati waimbaji wa Kojefi walianza kuimba nyimbo ambao waliimba ya pili, nikasikia kwamba sauti inanikumbusha kwamba ulilomba alama, na hii alama iwe alama yako ya kujua ya kwamba kuna mtu ambaye Mlima wake utaanguka asubuhi ya leo. Acha nikwambia kwamba tunaabudu Mungu ambaye anaangushaka milima. Na hii zaburi ambayo tunasoma mahali hapa wanaita katika lugha ya Kifaransa ni zaburi za degré ama les psaumes de montée. Na wakati hizi zaburi zilikuwa zikiimbiwa, wamoja wanasema ya kwamba Waisraeli waliziimba wakati wanatoka huko uhamishoni, wanatoka Babiloni na wanaingia Yerusalemu, na walikuwa wakiziimba katika ujasiri, sababu walijua ya kwamba hawako tena uhamishoni, lakini wanarudi katika nchi yao. Mungu asifiwe. Wengine wakasema ya kwamba ilikuwa zaburi ambayo ziliimbwa wakati wana wa Israeli walifanya sherehe, zile sherehe zikubwa ambazo walikuwa nazo kwa mwaka, walikuwa wakiziimba na furaha, sababu walijua ya kwamba Mungu ambaye wanamwamini ama wanamwabudu ni Mungu mkuu, ni Mungu ambaye anashughulika na mambo ya taifa lake. Amen. Na hii zaburi ambayo tunasoma ni zaburi ya Daudi. Na Daudi anaonekana ya kwamba iko sawa vile msafiri ambaye iko anatembea na anajikuta ya kwamba anakuwa mbele ya kizuizo ambayo inamzuia kuendelea, na anasema nitayainua macho yangu milimani, ninatazama mlima, sioni nafasi ambapo naweza kutokea, sioni njia ambayo inaweza kunisaidia. Na anajiswali, anasema msaada wangu utatoka wapi? Lakini alikuwa na imani kwa Mungu, akasema msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Na anaendelea anasema ya kwamba hata ruhusu mguu wako usogezwe na adui. Ni kusema atakuwa pamoja na wewe katika kila hatua ambayo utapiga katika maisha yako. Wengine wanasema ya kwamba ilikuwa uoga ambayo alikuwa nayo, sababu alitaka kupanda kwenye mlima wa Sayuni, na kwenye mlima ule ilikuwa mlima ambayo ilikuwa na hatari nyingi, sababu utaelewa ya kwamba hata kuna mtu ambayo Yesu anatoa mfano, anasema ya kwamba alitoka Yeriko na alitaka kwenda Yerusalemu, na kwa bahati mbaya akaanguka mikono ya maadui, na wale maadui wakampiga, wakamnyang'anya vyote, wakamwacha mahututi. Lakini Yesu anasema juu ya watu fulani fulani ambao walipita, lakini yule bwana akapata neema, sababu Msamaria mwema akamshughulikia. Ni kusema ya kwamba Daudi aliogopa pia, huenda alitaka kwenda kumuinua Mungu, lakini akaona milima ambayo atapanda, huenda maadui wanaweza kuwa katika milima hii na watanizuia nisiendelee. Lakini acha nikwambie mpendwa, haijalishi mipango ya maadui wanakuwa nao juu yako, haijalishi milima ambayo inaweza inuka juu yako, jua ya kwamba Mungu asubuhi ya leo amekupa uwezo ya kusema na milima kusudi milima zianguke. Biblia inasema ya kwamba Daudi alipitia katika vipindi vikubwa vigumu. Daudi alipigwa vita na Sauli. Daudi alipigwa vita hata na ndugu zake, sababu wakati walitaka kumpaka yule ambaye Mungu anachagua kuwa mfalme, Biblia iseme ya kwamba kwa sehemu ya kwanza walimchagua Daudi. Ni kusema alikuwa mtu ambaye alikuwa nafasi ya nyuma, lakini Mungu ambaye anakuwa na uwezo ya kumtosha mtu maporini, ya kumtosha mtu nafasi ambapo amesaulika, akamfanya kwamba ni yeye anachaguliwa. Acha nikwambie kwamba kuwa kwako mahali hapa na wewe pia umechaguliwa na Mungu. Sababu Mungu asingelikuchagua haungelikuwa na pumzi ya uzima leo. Biblia inasema ya kwamba Daudi akapigwa vita pia na mtoto wake ambaye ni Absalom. Ni hapa ambapo tumesoma kwa sehemu ya pili ya kwamba Daudi akaelewa ya kwamba ndani ya nyumba yake mnaingia hatari. Hatari ya kwanza, sababu Amnoni akampenda dada yake, na wakati alimpenda akafanya njama pamoja na rafiki yake kusudi ambake dada yake, na ikaonekana ya kwamba ile ubakaji ikaleta machafuko ndani ya nyumba ya Daudi. Lakini sababu yule Amnoni alifanya hiyo kosa, Absalom akaweka hasira, akasema inaomba nilipishe kisasi ya dada yangu. Biblia inasema ya kwamba Absalom akamuua ndugu yake. Na Absalom wakati alisikia kwamba mfalme ana hasira, akaenda akakimbia. Lakini Biblia inasema ya kwamba watu ambao walikuwa waprosha mfalme wakasema tuende tuombe huruma kwa ajili ya huyu ndugu, sababu ilikuwa kuwa sasa miaka 2 kisha yeye kukimbia. Na wakati alienda kuomba msamaha wale waproshe ya mfalme, Yoabu na wale watu wengine, mfalme akakubali ya kwamba Absalom arudie ndani ya nyumba ya mfalme. Lakini Absalom wakati alirudia, Hakurudia na malengo mazuri, akakuja na lengo ya kupindua baba yake. Biblia inasema ya kwamba akaenda kupatana na watu kusudi apindue ufalme wa Daudi. Na nafasi ambapo tumesoma ni pale ambapo Daudi, Absalome alishakamata watu zaidi ya wote ambao walikuwa kabisa watu wenye wanaweza kuwa na neno la kusema katika ufalme wa Daudi. Na Biblia inasema ya kwamba kati ya watu ambao wakaambatana na Absalomi kulikuwa yule mmoja ambaye alikuwa mshauri mkubwa wa Daudi. Biblia inamuita kwa jina la Ahitofeli ama Ashitofeli. Na Biblia inasema ya kwamba Daudi akapata habari ya kwamba tayari mlima imeinuka. Haiko mlima ya kawaida, lakini ni mlima ambayo inatoka ndani ya nyumba yake. Sababu Absalomi akakamata shauri ya kusema inaomba apindue ufalme wa Daudi. Lakini haijalishi yale ambayo wamesema, Mungu atajitokeza kwa wakati wake. Biblia inaniambia ya kwamba wakati Daudi iko anakimbia, mtoto wake Absalom walikuwa wakikimbia na wako wanalia. Alikuwa hana viatu, alikuwa anafuchika kichwa chake, na ilikuwa ikimaanisha nini? Ilimaanisha ya kwamba mfalme alipoteza utukufu wake, alipoteza heshima yake, alipoteza uwezo ambao alikuwa nayo, na ikaonekana ya kwamba anaanza kutembea kama mtu mwenye iko anajifichika. Haijalishi shida ambayo unakuwa nayo, hali ambayo unapitia ndani, huenda watu wanakuona ya kwamba haufai, hauenei sababu ya tokeo fulani ilitokea ndani ya maisha yako, lakini ninakuambia kwamba Mungu wa Filadelfia ni Mungu ambaye anaondoaka aibu. Ni Mungu ambaye anafanyaka mambo ya kushangaza. Biblia yangu inaniambia ya kwamba wakati Daudi iko anapanda, mtu mmoja akakuja akamwambia mfalme, yule ambaye ulikuwa ukitegemea, yule ambaye alikuwa mshauri wako, yule ambaye alikuwa anakupatia shauri kusudi uende kuongoza vizuri, ameachana na wewe na anaungana na maadui. Haijalishi yale yote ambayo yanaweza kutokea, haijalishi njama ambayo wanaweza fanya kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya maisha yako. Hata watu wote wanaweza kukukimbia, wanaungana na maadui yako kusudi wakuharibishie uzima. Jua ya kwamba kuna Mungu ambaye anabadilishaka majira, na akisimama kubadilisha majira anapatiaka mtoto wake usemi. Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi alifika kwa ile mlima, wakati anapata hiyo habari, akafanya ombi ambao ninapenda na wewe ufanye asubuhi ya leo. Akasema, "E Mungu, ninakuomba uyafanye ubadili mashauri ya Ashitofeli." Sababu Daudi alijua kapasite za yule Ashitofeli. Sababu kwa Israeli wakati yule Ashitofeli alikuwa akisema, watu walikuwa wanasema ya kwamba shauri ambazo alikuwa anapana ilikuwa inaonekana kwamba watu wakati wanazilinganisha na zile oracle za Mungu, wanasema huyu mtu yawezekana ni Mungu alikuwa anamuinspire kusudi apane shauri. Lakini usijenge juu ya inspiration ya jana, jenga juu ya ujazo wa leo. Sababu unaweza jazwa jana, lakini kama shetani anakuiba zamu, leo hautajazwa. Biblia inasema ya kwamba Daudi akafanya maombi, akasema, Mungu, angalia mashauri ya Ashitofeli namna gani anakuwa na influence juu ya kuharibu maisha yangu, juu ya kuharibu ufalme wangu, ugeuze ile shauri iwe ubadili. Na mimi pia ninatangazia maadui wako ya kwamba leo mashauri yao itakuwa ubadili. Haijalishi prose ambazo wanakuwa wakitayarisha juu yako, haijalishi konsei ambazo wanaweza kusanyika wakifanya, lakini leo maombi yako ibadilishe ubadili ile mashauri ya maadui. Biblia inasema wakati Daudi alifika kwenye kilele ya mlima, Mungu akampatia strategy. Haleluya! Ni ile strategy napenda na wewe uwe nayo siku ya leo. Unajua, usibakie katika hali ya kulialia, usibakie katika hali ya kujidharau, usibakie katika hali ya kuona majira ambayo unapitia. Huenda wakati unaomba unaona njoo maadui wanakuinukia. Wakati unaomba unaona njoo mlima, huenda ni shomaji, huenda ni kukosa mtoto, huenda ni kukosa kazi, huenda ni magonjwa, huenda ni majaribu, huenda ni watu wako wa kazi ndani ya kazi wanaharibu kazi yako. Usibakilie kuona wale watu. Daudi, Mungu akampatia ufunuo, akamwambia Ashitofeli ashafanya mashauri, lakini na wewe ufanye shauri yako. Acha nikwambia kwamba shauri ya Mungu inashinda shauri ya wanadamu.
Mungu anageuzaka shauri za wanadamu zinakuwa giza. Mungu anageuzaka mipango ya wanadamu inakuwa giza. Ndiyo maana Daudi akasema, ninainua macho, ninaona milima, ninaona maadui, ninaona mablokaji, msaada wangu utatoka wapi? Lakini akasema msaada wangu uko katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Wakati Daudi anafika kwenye kilele ya hiyo mlima, Biblia inasema ya kwamba akasahau ya kwamba alikuwa analia, akasahau ya kwamba alikuwa hana viatu, akasahau ya kwamba alikuwa anafunika kichwa chake. Acha nikwambie mpendwa, kuko wakati wa kulia, kuko wakati wa kuomboleza na kuko wakati wa kusimama. Ni wakati wa kusimama useme na mlima wako, useme ya kwamba nimelia siku za mingi, nimebabaika siku za mingi, lakini nitasimama sababu nimepata ufunuo. Na ufunuo ni nini mpendwa? Daudi akasema sitakuwa tena parmi ba pleureurs, sitakuwa tena kati ya wamama wa pleureuses, sitakuwa kati ya wale wa kujilamenter, lakini nitapanda dimension, nitaingia mdimension ya waadorateur. Acha nikwambie, muabudu wa kweli anaabudu Mungu hata hajaona matokeo, anainua Mungu hata ushindi haijakuja, anatukuza Mungu hata anaona ya kwamba amezingirwa na maadui, anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Daudi alipofika kwa mlima akabadilisha usemi, akasema nilikuwa nalia lakini sitalia. Na wewe pia badilisha usemi. Ulifika hapa unalia lakini abudu Mungu. Ulifika hapa uko na shida lakini inua Mungu. Ulifika hapa uko na magonjwa, inua Mungu juu ya magonjwa yako, na muko siri ndani ya maabudu. Mungu awabariki.
Amen.
Sababu leo mlikia na tenue ya adoration. Haleluya. Daudi akapanda kumlima. Na wakati alipanda kumlima akasujudu, akamuinua Mungu, akamwambia Mungu, hata kama Ahitofeli anainuka, lakini ninajua niko na historia na wewe. Ninajua nafasi ambapo umenitosha, uliyenipigania, uliyenishindia Goliati, uliyenipitisha katika shule. Sauli anainuka lakini ukanishindia. Ni kusema shauri ya Ahitofeli nayo utanishindia. Daudi akasahau ya kwamba ni mfalme, akashuka akaanza kumwabudu Mungu. Na wakati aliabudu Mungu, mbingu zikasikia kwamba kuko adorateur ambaye anasimama, na asimame kama mtu wa kulia, hasimame kama mtu wa kubabaika, hasimame kama mtu wa magonjwa, hasimame kama mtu ambaye anazingirwa na maadui ama anakuwa na maprose, lakini anasimama kama mtu ambaye anamtegemea Mungu. Anasimama kama mtu ambaye anakuwa jeshi la Bwana, ambaye anaambia mlima sherti leo uanguke. Wakati mbingu zilisikia maabudu, Biblia inasema ya kwamba shauri za Ahitofeli zikakuwa giza. Absalomu akakufa. Ahitofeli wakati aliona ya kwamba projet zote zilikuwa nazo hazirahisiri, akaenda akajitungika. Acha nikwambie mpendwa, adui wako wanakuchekea sababu walishakajua état yako. Ahitofeli alijua état ya Daudi, alijua force ya Daudi, alijua faiblesse ya Daudi, lakini hakujua ya kwamba Daudi ni mchaguliwa, hakujua ya kwamba Daudi ni mpendwa. Na ninakuwa nikinajiuliza namna gani Daudi ambaye wanamuita mpendwa wa Mungu akakutanana na kufanya Ahitofeli ambaye tafsiri ya jina lake ni kusema le frère de la folie, ni kusema ndugu wa bazimu, akutanane na mwenda bazimu na mfanye kuwa conseiller wake. Inawezekana, inawezekana, lakini haijalishi folie ya maadui, Mungu ataconfondre wazimu yao, Mungu ataconfondre mipango yao. Biblia inatuambia katika Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu, tumalizie pale sura yake ya 17 mstari wa 20. Yesu anasema na wanafunzi wake, anawaambia mkiwa tuna imani kidogo kama ile punja ya haradali, unaweza kuambia mlima ongoka na unaongoka. Na mimi ninakuambia mpendwa, ukiwa na imani ambayo inajengwa ndani ya Yesu Kristo, ile vita ambayo uko naona utaishinda. Haleluya. Yesu aliwaambia kusudi wasibakie wako wanaona maobstacle, wasibakie wako wanaona maimpossibilité, wasibakie wako wanaona ya kwamba haviwezekani, lakini batoke katika yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
Amen.
Mpendwa, mimi namalizia pale kuambia kwamba Ahitofeli ameinuka ndani ya kazi yako, ameinuka kwa watoto wako, na alishapana mashauri. Huenda ule mtoto ambaye hakusikie tena sababu maashitofeli wamempatia mashauri mabaya. Huenda wafanyakazi wanaanza kuharibu kazi yako sababu maashitofeli wakaingia.
Lakini acha nikwambie mpendwa, hapana kubakia katika manunguniko, hapana kuona mlima, hapana kuona shida, hapana kuona magonjwa. Panda juu katika imani, uone yule ambaye ana uwezo ya kukupandisha kwa mlima na kukufanya kuwa mwabudu wa kweli. Biblia inasema ya kwamba shauri za Ahithofeli zikakuwa giza. Giza. Mpendwa, najua ya kwamba hauwezi kuelewa, lakini acha nikwambie, Mungu ambaye tunamwamini anageuzaka mashauri ya wanadamu inakuwa giza. Anageuzaka maadui wetu wanapata haya, wanaanza kutuangalia kwa mbali. Njoo ule mama ule, njoo ule baba ule, njoo ule kaka ule, njoo ule dada ule. Ndiyo, ni yeye, sababu Mungu alikuwa pamoja naye, akamushindia, akamuwezesha, na leo kama anaweza kushuhudia, sababu hakukuwa peke yake, alikuwa pamoja na Mungu. Haleluya, haleluya. Nakumbuka ndugu Patrick wakati tulikuwa kwa veye, wakati anatuhubiri akasema jinsi alipata ufunuo. Mungu kuna uwezo wa kupatia ufunuo hata ndani ya kazi yako. Mungu kuna uwezo ya kukupatia strategia ambayo utatembea ndani ya kazi yako kusudi maadui wakati wanakuja wakuone kama nguzo ya moto. Acha nikwambie mpendwa, jikirie mema kwa ajili ya maisha yako. Kiri mema kwa ajili ya maisha yako. Milima ambayo ilikuzuia kuendelea, acha nikwambie tangu leo, sema na ile mlima ya kwamba Yesu ndani yangu ana uwezo ya kukuangusha. Magonjwa ndani yako, Yesu ana uwezo ya kuiponya. Vita ndani ya kazi yako, Yesu ana uwezo ya kuangusha milima yote. Tusimame tuombe Mungu mpendwa. Simama uombe Mungu. Huko milima ambayo ilikukosesha amani, wakati unaiona unaanza angalia tangu ulizaliwa, bamambre ya jamaa yako, unaanza kuangalia nani atanitosha hapa, nani ataniwezesha, nani atanishindia. Lakini leo kuko neno ya uzima, ni kusema ya kwamba imani yako ndani ya Kristo, unaweza kuambia mlima ya kwamba mimi niko mwana wa Mungu, hauna uwezo ya kunifunga, hauna uwezo ya kunizuia, nitaendelea, nitaingia katika ahadi. Inua mikono yako juu. Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote.
Bali wewe unitoke.
Yesu, waweza tu maneno,
Waweza tu
iwe neno la asubuhi ya leo, milima yote ya
uzima,
ibadilishe vita ya huyu mama,
libadilishe yote.
Oh, hata usiyafanye,
hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
Si mara ya kwanza
kunitoa katika mavuno.
Nina ushuhuda zaidi ya moja.
Haleluya. Nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu.
Nina historia,
Nina historia maalumu, wewe ni chemuchemu ya uzima.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ewe mlima mbele yangu, kwa jina la Yesu Kristo, na kuamuru toka, mlima wa magonjwa, mlima wa shomasi, mlima wa vizuizi.
Wewe mlima mbele yangu. Kwa jina la Yesu Kristo. Na kuamuru utoke. Na kuamuru ugonjwa utoke. Ewe
Sema na mlima wako, anza kuondoa mlima kwenye njia yako.
angawa uko mlima gani wa magonjwa wa hii na ile, kwa jina la Yesu na kuambia kwamba huna uweza, huna mamlaka, huna kiwango, huna, katika jina la Yesu Kristo huna uwezo wowote, umeshindwa, umeshindwa, huna nguvu, huna mamlaka, huna nguvu, huna mamlaka. Kristo uwezekano wote, ana uwezo, ana mamlaka, ana nguvu za kushinda kila jaribu lolote linaloweza kusimama mbele yetu, mlima wowote unaoweza kusimama mbele yetu.
Historia, kubadilisha kila chochote ndani ya maisha yetu. Ndiwe Mungu mwamba na uzima, onekana kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Twakiri kuwa wewe ni Mungu ambaye unaweza kutuwezesha. Sifa na heshima zikurudi Bwana, maana una uweza, una mamlaka.
Barikiwa.
Sifa zikurudi Bwana wetu, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Ni wakati wa usomi wa matangazo ya kanisa, lakini tungependa kwa ndugu ambao majina yao yanafuata wafanye haraka wapite huku mbele. Ni ndugu Maombi Wisoba pamoja na Kerene, ndugu Olivier pamoja na Joyce, ndugu Kalimurima pamoja na Esther, ndugu Chirimwami Gilbert pamoja na Divine, na ndugu Ebe Botoi Didase pamoja na Joyce. Wafanye haraka kupita huku mbele wakati tutakuwa tukisoma matangazo ya kanisa. Mpango wa ibada juma hili ni la kawaida, tunakuwa na maombi kila siku asubuhi tangu saa 11:30. Kila siku asubuhi tunakuwa na saa 1 na Bwana na saa 2 hadi saa 3 pale tunaombea kanisa na tunafanya maombezi mengine mbalimbali. Siku ya kwanza maombi kwa ajili ya nchi pasa 10. Siku ya pili na ya nne ibada jioni pasa 10. Siku ya tatu ibada ya wamama pasa 1:30. Siku ya tano maombi pasa 3 hadi saa 6 na usiku pasa 2 hadi asubuhi. Siku ya posho sifa na maabudu pasa 10. Habari za waprejene watoe kodim leo pa saa 6:30 ibada ya waprejene itafanyika, wote wanaalikwa. Kesho siku ya kwanza pa saa 8 itafanyika maombi ya watoto, wazazi tutume watoto kwa mpango huo. Tunakuwa hapa na tangazo la vijana inaandikwa jinsi ifuatavyo. Leo pa saa 9 makenzer vijana wote wanaalikwa kwa ibada yao na mpango wa semina kubwa ya vijana iliyoanza tangu Jumapili iliyopita na kuendelea leo hata kumaliza Jumapili tariki 21 mwezi wa 7 mwaka 2024. Maana Jumapili ijayo tariki 14 tutakuwa sote kwa mpango wa Alpha's Day pale kwa Bodega. Theme yetu ya semina ni une saison de combat spirituel contre l'esprit de chômage de jeunes chrétiens. Au programme, cantique de chorale, enseignement, questions et réponses, moment fort de prière na kisha mwisho wa semina hiyo. Wanamaliza wakisema karibu sana kwa vijana wote hata na wazazi wanao tumaini kutushiriki, maana ilikuwa baraka na itakuwa baraka tena. Nasainiwa na uongozi wa vijana. Darasa la ubatizo, mafundisho ya ubatizo yanafanyika kila siku ya pili na ya nne asubuhi pa saa 3 hadi saa 4:30 na mchana pa saa 8 hadi saa 9:30. Wandugu hao tunawatia mbele zenyu ndio ndoa zilizokubaliwa na baraza ya kanisa. Tutakuwa tukitaja majina nao wanainua mkono kusudi mpate kuwaona. Ya kwanza ni ya Maombi Wisoba Nangezi na Chito Bapendane Kerene. Wanaweza inua mikono kama wako, asante. Hizi mbili siku, ndoa siku ya posho tarehe 13 mwezi wa 7 pasa 5 zitabarikiwa ndoa. Ni siku ya posho hii ambayo tutaanza. Maombi Wisoba Nangezi na Chito Bapendane Kerene. Na ingine ni Olivier Dunia Bahati na Chito Shalishami Joyce. Ni wale watafanya harusi yao siku ya posho ijao. Na itakuwa pasa 5. Ndoa zilizokubaliwa na baraza, ya kwanza ni ya Kalimurima Stefano na Andema Kulimushi Esther tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2024 hapa Philadelphia. Ndoa ya pili ni ya Murula Chirimwami Gilbert na Neema Bakenge Divine tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2024 hapa Philadelphia. Ndoa ya tatu ni Ebe Botoi Didas na Riziki Polepole Joyce tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2024 hapa Philadelphia. Ndio wandugu ambao watafanya harusi zao siku za usoni, tunawatia mbele zenyu kusudi mpate kuwaona, lakini mkiwaombea pia hamjakosea. Wandugu, mnaweza rudi kwa nafasi zenyu, tunawahitaji kwa ibada ya pili, lakini mko kwa viti vya mbele. Asante sana, Mungu awabariki. Tangazo ya kwaya Alpha, Choral Alpha inakumbusha Wakristo wote wa baba na wa mama na vijana ya kuwa mpango ya tamasha ama concert celebration Alpha's Day ni siku ya Mungu ijayo, yani tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2024 Pasal Bodega ya Hotel Residence. Tike zinakuwa nje kwa mlango na sote tunaalikwa. Inasainiwa na uongozi wa kwaya Alpha. Hapa tunakuwa na tangazo ingine juu ya wazazi, ni ya masomo masomo complexe scolaire Le Merite ya Denis Mukwege. Wanaanza kuandika tangu tarehe 8 mwezi wa 7 hadi siku ya kwanza tarehe 15 mwezi wa 7. Hapa itakuwa ni ku maternelle, primaire na secondaire. Hapa tunakuwa na tangazo ingine ya Institut Tumaini, walianza kuandika tangu tarehe 4 na watamaliza tarehe 9 mwezi wa 7. Concours d'admission itakuwa tarehe 10 mwezi wa 7. Tunakuwa na ingine ya Institut Bwindi, walianza kuandika tangu tarehe 4 mwezi wa 7 na watamaliza tarehe 11 mwezi wa 7. Concours d'admission itakuwa siku ya 5 tarehe 12 mwezi wa 7 na itakuwa ni tangu saa 2. Hizi communique tutazitia pale ku valve ili wazazi wapate kuzisoma. Asante.
Tusimame, muda unaenda, tumalize kipindi ya kwanza ili kwamba tuingie kwa kipindi ya pili. Wale wanakuwa juu tujikaze tutoke, na wale ambao wanakuwa katikati zaidi range ya kwanza mtalibere, na wale watatoka nje wanatoka haraka, na sisi tunabaki kwa kipindi ya pili. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako Bwana tukisema asante kwa kipindi ya kwanza ya ibada hii. Tunahitaji tu neema yako kwa wale ambao watakaoondoka na sisi ambao tutakaobaki. Sote tunahitaji pendo lako Mungu Baba, neema ya Yesu na ushirika wa Roho vitufuate na kutupatia amani. Amen. Asante, tufanye haraka tulibere kiti ya kwanza na mambo mengine washemasi wanahusika.
Damu ya Yesu,
Oh, rafiki, damu ya Yesu,
damu ya Yesu,
oh rafiki, damu ya Yesu, oh rafiki, damu ya Yesu, oh rafiki, damu ya Yesu.
Le sang de Jésus,
Oh mon ami, le sang de Jésus,
le sang qui purifie.
Oh mon ami, le sang de Jésus, oh mon ami, le sang de Jésus, oh mon ami, le sang de Jésus,
Le sang de